Hii ni Maganga TV. Nilimbadili jina na nikamwita Muna Most Wanted baada ya kumtafuta kwa takriban miezi 3 bila mafanikio nikiwa na familia yake. Hii inakuja kutokana na tabia yake ya kutoroka nyumbani kwao tangu akiwa na umri mdogo. Muna, binti mwenye umri wa miaka 16, hivi sasa anaishi akiwa na minyororo nyumbani kwao, lengo likiwa ni kumzuia asirudie kutoroka. Hii hapa ni simulizi yake.
Jina langu naitwa Muzna Salum Abdalla Sleyum. Nilikuwa nasoma Twarika Jadidi Shauri Moyo kipindi niko mdogo. Sasa kuwa nasoma kipindi hicho tulikuwa tukae hapa, tulikuwa tunakaa Shauri Moyo. Nikawa napelekwa skuli. Sasa siku ndo nikaanza hiyo tabia kwa naondoka nyumbani. Ninavyorudi skuli sikurudia nyumbani, nilirudia huku Bububu ambapo alikuwa anakaa wifi yangu ambaye mke wake mjomba wangu. Ndo mamangu akapigiwa simu akaambiwa huku mwanao karudi skuli hajaja kwako, yupo huku Bububu. Akaambia kama uko huko Bububu basi mwacheni. Ikaenda ikaenda, kila inavyozidi kwenda ndo nikaanza kuharibika, nikaa natoroka skuli, nikiambiwa niende skuli, skuli sifiki, naishia mitaani tu naranda. Alafu ikifika muda wa kurudi skuli najifanya narudi, nisharudi skuli, kumbe hata skuli sijafika. So imekwenda imekwenda, baadaye ndo nikaa natoroka nyumbani, silali wiki, wiki 2, mwezi, miezi 2, miezi 3. Nikiulizwa nakuwepo wapi, nasema nakuwepo naranda tu mitaani. Mamangu imekwenda imekwenda mpaka mwisho akawa amechoka. Akawa anamwambia huyu kakaangu, bwana huyu mimi kishanichosha kwa hii mizururo yake, na mimi huku sasa hivi simwezi kutokana na mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Ikawa kila nikitoroka nyumbani nikiletwa hapa, huyu kakaangu akawa ananipa adhabu, ananipiga, anafanya nini. Imekwenda imekwenda, ndo hivyo maisha yangu ndo yamekuwa hivi tangu udogoni kwangu mpaka nimekuwa, mpaka nina umri, mpaka nafika umri huu, maisha yangu ndo yako hivyo, yani silali nyumbani, nikiulizwa nini tatizo sijibu, nabaki tu. Nilikuwepo kwa marafiki zangu basi.
Miaka mingapi sasa Muna? Unakumbuka umezaliwa mwaka gani? Tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, mwaka gani?
Mimi nimezaliwa 2007 mwezi wa kwanza, nakumbuka ni hiyo tu nalifahamu, nilizaliwa mwezi wa saba 2007 mwezi wa kwanza.
Tarehe halisi hujui?
Tarehe halisi tarehe 29 ndo mwezi wa kwanza, kuamkia mwezi wa kwanza ni tarehe 29 saa 10 usiku ndo siku ambayo mimi nimezaliwa.
Tukizungumza kiumri, sasa hivi una miaka mingapi?
Kiumri mpaka sasa hivi nina miaka 16.
Tabia hii ya kuondoka nyumbani ulianza ukiwa darasa la ngapi?
Nikiwa niko nasari. Hii tabia nilianza kuwa niko nasari. Tangu niko nasari mpaka nikawa naanza darasa la kwanza mpaka sasa hivi nimefikia umri huu.
Ukiwa nasari unakumbuka marafiki zako walikuwa ni kina nani na mlikuwa mnaenda sehemu gani na kwa ajili gani?
Ninavyokumbuka mimi skuli nilikuwa sina rafiki wa kike, ila marafiki zangu ndo walikuwa wanaume. Sehemu ambazo tunazokuwa tukienda, hatuna sehemu ambazo tulikuwa tukienda, bali tulikuwa tunacheza mule mule skuli. Ila ninavyoingia darasa la kwanza skuli, muda skuli tukitolewa recess, tunakuwa tunachukua mikoba yetu tunapenyeza dirishani, tukitolewa recess haturudi tena, kila mtu anaenda kwao. Hivyo tu tangu naanza darasa la kwanza nina umri wa miaka 8.
Tangu unaanza darasa la kwanza, shule umemaliza ukiwa umeishia darasa la ngapi shule?
Skuli nimeishia darasa la sita.
Mwaka gani?
Ilikuwa 2016. No, sio 2016, 2019. Ndo mwaka ambao nimeishia darasa la sita, ndo nimeacha skuli 2019. Mwezi wa 9 nakumbuka.
Hebu nielezee maisha yako baada ya kuacha shule. Maisha yalikuwa yakoje? Ulikuwa unaishi mazingira gani?
Mazingira nilikuwa naishi, mamangu alikuwa akinipigia kelele, mwanangu, nimekupeleka skuli ukasome, ila mwisho wa siku pesa zangu unazipoteza na pesa za babako. Nikawa yani maneno mamangu akananiambia kuwa leo hii unaona maisha unachagua ni mazuri, ila kesho na kesho kutwa niko hai ama nimekufa, utakuja kujutia maisha kutokana na umeacha skuli mapema. Hayo tu ndo maneno ambayo alikuwa ananiambia mama. Kwa sasa hivi unaona maisha ambayo unaishi sasa hivi unaona mazuri, natafuta chakula, tunapika nyumbani, tunakula, ila leo na kesho mimi nitakufa, ila ndo utakuja kuyaona maisha yakoje. Ila sasa hivi huwezi kuyajua maisha kutokana na sasa hivi si unakula nyumbani, unalala nyumbani, ila baadaye nikija nikafa ndo utajua maisha yalivyo.
Maisha yako ukiwa unasoma shule ya Nasar na hadi shule ya msingi, lakini na maisha yako baada ya shule kulikuwa kuna tofauti gani?
Tofauti sijakufahamu kidogo.
Tofauti ya maisha baina ya muda ulikuwa unasoma, kipindi unasoma na baada ya kuja kuachana na shule.
Okay. Maisha ambayo nilikuwa nasoma na sasa hivi kidogo na utofauti kutokana na kipindi nasoma wazazi wangu walikuwa wakinipenda sana sana zaidi ya sana, ila baada ya kujua mimi sitaki chochote, sitaki skuli, sitaki chuoni, ndo akaanza kunichukia. Kwa nini hutaki kwenda skuli, hutaki kwenda chuoni? Na kitizamo bado mtoto mdogo, kwa nini? Mamangu nikamwambia, mimi sikumwambia chochote, ila mamangu akanambia kama mwenyewe umeamua kuchagua maisha hayo sawa, ila baadaye utayaona. Hayo ndo maneno ambayo alikuwa akiniambia mamangu tangu niko mdogo mpaka sasa hivi nimekuwa, anaendelea kuniambia maneno.
Kitu gani kilikufanya ukatishe masomo?
Kitu ambacho kimesababisha mimi nikate masomo miaka ya mbele 2019 ndo nimeacha skuli, ila nikaja nikampoteza babangu mzazi 2020 mwezi wa 9.
Ulikuwa umeshakata kusoma?
Yaani hapo nilikuwa sijakata ni mazima, nilikuwa naenda skuli kama siku moja, wiki sendi au mwezi sendi, miezi miwili inakuja, yaani kwa mwezi nilikuwa nikienda mara moja mara mbili skuli. Ilikuwa sijakata mazima. Ila walimu unavyoona utoro wangu, wakamwita mama yangu, wakamwita na marehemu babangu, bwana sisi huyu mtoto wenu hatumtaki, atakuja kutuharibia wanafunzi wenzake. Inavyoonyesha mwanenu ameshashinda, hataki masomo. Kwa hiyo samanini sana wazazi wake, na bidi huyu mtoto wenu tumwandikie barua ya kufukuzwa skuli. Ndo nilipoanza kufukuzwa skuli, tukaja tukahama, ndo tukaja tukahamia huku, nikapelekwa skuli ambayo alikuwa akisomesha bibi yangu.
Shule uliofukuzwa ni shule ipi?
Skuli ninofukuzwa ni Makadara.
Makadara.
Baada ya mwanzo nilikuwa nasoma Shauri Moyo, baada ya kuacha, baada ya kumaliza Nasar nimesoma Tarika tu Jadidi. Baada ya kumaliza Nasar nikaanza darasa la kwanza skuli ya Shauri Moyo, nadhani sijui unaifahamu. Ile ndio skuli ambayo nimeanza darasa la kwanza mpaka darasa la tatu. Baada ya kuona mamangu sende skuli, akasema labda hii skuli walimu wanamkera. Kaamua na babangu kukaa, wakanihamisha skuli, wakanipeleka Makadara. Makadara napo imekwenda imekwenda, ndo walimu baada ya kuniona sendi skuli, wiki naenda wiki sendi, ndo akaniandikia barua nikafukuzwa skuli. Ila tunavyokuja kuhamia hapa, mamangu akaenda akaniombea skuli nipate nafasi ya kusoma nirudi tena. Baada ya kurejeshwa skuli nikawa naenda nikawa naenda, lakini baadaye Mungu si Asumani, babangu akaja akafariki. Ndo chanzo cha kuacha skuli mazima yani. Kwa sihitaji tena masomo baada ya kumpoteza babangu mzazi.
Pole sana. Ukaribu wako na baba ulikuwa ukoje?
Ukaribu wangu mimi na babangu, namshukuru Mwenyezi Mungu, babangu alikuwa akinipa.